Yes, hii ni mechi ya kirafiki Da Young African dhidi ya Dar City, moja ya mchezo bora kabisa ambao unachezwa hii leo, kikosi cha Yanga kikiwa tayari kabisa kuvaana na Dar City. Yanga FC ikiongozwa na mlinda mlango Djigui Diarra, bila kumsahau Stephane Aziz Ki, James Lomalisa, bila kumsahau Jonas Mkude. Dar City wakiwa wamejipanga kwelikweli kushuhudia kandanda nzuri kabisa ili kuona Dar City watafanyaje ama watafurukuta vipi mbele ya Dar Young African, ambapo kwenye pre-season hii ni mechi yao ya kwanza kabisa wakiwa tayari kuvaana na timu hii kubwa kabisa kutoka hapa hapa nchini Tanzania. Mchezo huu ambao unategemewa leo hii kuangaliwa live kabisa kupitia Azam TV. Moja mchezo bora kabisa na uamini Dar City City mdogo kama tunavyoelewa sisi. Ubora wa Dar City utakwenda kuamua mchezaji huu kati ya Dar Young African ama Dar City nani kuibuka mshindi. Maoni yangu, ushauri wangu wapenzi watazamaji, mchezo huu utaenda kuamua malengo ya Dar Young African kuelekea mechi kubwa ambapo atakwenda kucheza. Ikumbukwe tu Dar Young African wanakwenda kucheza michuano mikubwa ambao watakwenda kukutana na vilabu vikubwa, kombe la klabu bingwa barani Afrika, pia kombe la shirikisho. Ubora wa Dar Young African utaonekana hii leo. Pia mwalimu Omondi, nini ambacho anacho katika miguu yake ama mikono yake kwenye kufundisha mpira, na imani kabisa hii itakuwa sababu ya viongozi wa Yanga kumwangalia mwalimu anakwenda kufanya approach gani ama atakwenda kutumia mifumo gani ili kuhakikisha analeta ushindi ndani ya Dar Young African kuelekea msimu ujao. Kila laheri Dar Young African.